Bwana Yesu asifiwe. Karibuni jifunze habari za maisha mapya. Amen. Habari za maisha mapya. Tunajifunza somo la nafasi kwa muda mfupi. Tunagusagusa ili tuweze kuweka msingi wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako ikiwa ya nuru, nafasi ya Mungu ni nini? Eh? Nafasi yako ikiwa nuru, nafasi ya Mungu inakuwa nini? Eh? Nini? Nafasi yako ikiwa wewe ni nuru, nafasi ya Mungu kwako inakuwa nini? Naam? Eti wapendwa, kama wewe ni mwana wa nuru, Mungu nafasi yake kwako ni nani? Naam? Naam? Ni nani? Nuru? Mbona simuongee? Nuru nini?
Nuru halisi.
Nuru halisi. Mbona majibu yenu yanakuwa kama hata hayana uhakika?
Watoto wanakaa kimya.
Kwani swali linapouliza si yule anayejua ananyoosha kidole? Nuru halisi. Anasema anamtia nuru, nuru halisi anamtia nuru kila ajaye wapi? Ulimwenguni. Sio kwake. Kwake wapi? Ukitoka kwake unaenda kwake. Hizi ni hesabu. Najua nasema hiyo kwa sababu hata unapoomba lazima ujue, ukisema wewe ni nuru, maana yake wewe ni mwana wa nuru halisi. Hii halisi maana yake asili, maana yake mwanzo. Amen. Hii haiwi nafasi yako, hii inakuwa nafasi ya mwanzo. Kwa hiyo ukisema nuru halisi, maana yake unamaanisha Mungu, na ukisema nuru, maana yake unamaanisha mimi au wewe. Amen. Unajua hata ukiomba nasikiliza. Yaani wakati unaomba nasikiliza. Hata mtumishi alipokuwa anaomba nilikuwa nasikiliza. Naomba lakini nasikiliza pia. Hiki ndio kipengele ambacho hakikwenda sawa. Ulituweka hapa sisi. Ili uje nasikiliza. Amen. Yaani usiombe kwa haraka. Omba kwa ufahamu. Omba kwa ufahamu. Hey, hizi ni hesabu. Jambo lolote ukilifanya kwa ufahamu, maana yake unakuwa umefanya unachojua. Amen. Amen. Hata unapojibu maswali darasani unajibu katika namna ya ufahamu. Maana yake unasema pale sikosi 60, sikosi 70, sikosi ngapi. Nini kinachokusukuma kusema hayo? Kwa sababu ya namna ulivyojibu, si ndio? Kwa ile namna yetu ya kunena katika ulimwengu wa roho, hakikisha imenyooka saa zote, hata kama ni maneno mawili yanatosha, kwa sababu Mungu hafanyi kwa wingi wa maneno au kwa uchache wa maneno. Yeye anafanya kupitia kweli. Amen. Kupitia nini? Kweli. Kwa hiyo ile namna yako ya meditation, namna yako ya kunena, namna yako ya maisha wakati wote unapotafakari katika namna ya roho, hakikisha yani wewe unajisaisha mwenyewe kwa sababu hapa nimesema hivi ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Kwa nini huwezi kuweka umakini kwenye mambo ya Mungu wakati shuleni ulikuwa unaweka umakini kwenye mambo yako yote ya nyumba, umeweka umakini, unajua nguo ukifua hivi itatoka rangi mara yani una umakini fulani hivi wa kuendesha maisha yako. Kwa nini umakini wa mambo ya Mungu unakosekana? Ni kwa sababu tulishazoeshwa hivyo. Au nakosea?
Tulishazoeshwa kwamba Mungu yeye anaelewa tu, hata ukisema Kijaluo ataelewa tu. Hata ukilialia tu ataelewa unacholilia. Yaani tulizoeshwa vibaya. Sasa ile inakuwa kazi kweli. Itajibiwa jibiwa mara ya za kwanza kwanza, zile sinema ipo imejaa tele. Neema inaanza kujiondoa katika eneo moja moja, siku kwa siku, maana unatakiwa ufike mahali pa kuwa mwenye haki, si ndio? Katika maeneo yako yote ya maisha unatakiwa ufike kiwango cha kuwa nini? Mwenye haki. Sasa usipoelewa ile namna yako ya kuomba, lazima uelewe. Kwa mfano, natoa mfano. Kwa mfano, kama ni asubuhi, labda naenda kazini, si ndio? Labda unaenda wapi? Kazini, si ndio? Nikishatoa utambulisho, kwa sababu maombi haya unaona mtumishi anapoomba anaanza na utambulisho. Yaani kuomba lazima kutanguliwe na utambulisho. Sawa eh? Unapoomba hakikisha utambulisho umetangulia. Tunaposema unapoomba hakikisha kabisa kwamba maombi yako yametanguliwa na nini? Utambulisho. Sawa eh? Ndio maana unasikia hata mtumishi alivyoomba ameanza kwamba Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai. Huyo Baba ni mtakatifu, lakini ndiye Mungu pia, lakini ni Mungu aliye hai. Lakini ule utambulisho unaenda zaidi. Pale tunataja vitu vitatu, lakini ambavyo vinatokana na kitu kimoja. Tunatamka Baba Mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alafu Baba wa mkombozi wetu Yesu Kristo, alafu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huyo anayetajwa kama mkombozi, anayetajwa kama Mwokozi, anayetajwa kama Bwana, maana yake ni nani? Mwana wa Mungu aliye hai, maana yake Yesu Kristo. Ni sawa eh? Kwa hiyo sasa unakuta ule ni utambulisho wa Mungu unayemwabudu na unayemuomba, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakifanya hakionyeshi kinaelekea wapi. Maanake hata maneno unayonena siku zote huwa unamaanisha kwamba hili nalitamka kwa huyu, si ndio? Hasa wakati tumejaa ulimwengu, tuko katika ulimwengu ambao umejaa miungu. Sasa lazima tuwe na ule utambulisho unaoonyesha sisi hatuabudu miungu, sisi tunamwabudu Mungu aliye hai. Sasa utambulisho wake ndio huo. Kwanza huyo Mungu ni Baba, alafu sio baba tu, ni mtakatifu, Mungu aliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa pale nataja nafasi tofauti tofauti za maeneo, lakini nikitaka kutaja ile ya moja kwa moja nataja Baba wa Bwana wetu, Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, ambaye ni nani? Ni Baba ambaye ni Yesu, kwake ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa nikisema Mungu aliye hai, maana yake nikitaja Baba namaanisha kuna mwana. Huyo mwana ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo sasa ule ni utambulisho ambao umekamilika.
Lakini ukitaka, kwa mfano, nimeamka asubuhi, naenda zangu kwenye kazi zangu, unafikiri kama naenda kwenye maeneo ya kazi, ni jambo gani la muhimu ambalo lazima nilitamke? Eh? Bwana. Ile Bwana, maana kwa sababu unapoenda kwenye kazi wewe ni mtumwa wa Bwana wako Yesu Kristo kwenye kile unachokwenda kufanya. Maana yake unaposema Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo au Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, maana yake unamaanisha kwamba hilo ni eneo jingine la karia au kipawa au utumishi wako. Sasa kwenye ule utumishi nafasi yako ni mtumwa na nafasi ya Yesu ni Bwana, kwa sababu yeye ni Bwana wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposhughulika na mambo ya uponyaji, mambo ya ukombozi, kule unajua nafikiri ni jambo la kuja kufundisha, kwa sababu hii nafasi ya mwana ndio inashika kwenye maeneo yale ya ukombozi. Ingawaje kule kuna nafasi tunaitamka kwamba ni mkombozi wetu, lakini ile nafasi ya mwana ndio inayozalisha hizi nafasi zote tatu. Ila tunapotamka Baba, maana yake kuna mwana. Tunapotamka kwa habari ya kwenda kwenye majukumu, tunasema ni Bwana, kwa sababu sisi ni watumwa wake. Amen. Bwana kwa sababu sisi ni nani? Watumwa au watumishi. Kwa hiyo unapokwenda kwenye eneo ambalo unakwenda kufanya jambo lolote, wewe unakwenda kama nani? Mtumwa. Mtumwa. Na Yesu anakuwa nani? Yesu anakuwa Bwana. Maana yake hii Bwana inaonesha unayemtumikia kwenye hilo jambo. Kwa hiyo ukisema Yesu ni Bwana wangu, maana yake yeye anakumiliki, lakini sio wewe tu, na kile ulichonacho anakimiliki, vyote ulivyo navyo anavimiliki, kwa sababu yeye ni Bwana wako. Ndio maana anaitwa Bwana. Amen. Kwa hiyo ukisema Yesu ni Bwana, ina maana kubwa kwenye kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Huo ulikuwa ni utangulizi, ni mambo madogo madogo ambayo yanahitaji ufafanuzi, na kila wakati tunapopata nafasi hatuachi kuyafafanusha au kuyatilia mkazo ili kujenga ule uwezo wako wa kuishi hayo maisha mapya. Amen. Kwa namna zote uishi maisha mapya, yani katika namna zote, yani unapoingiza wazo lolote likipokewa ndani yako, una uwezo wa kulitambua mapema kama ni maisha yako au sio maisha yako, kwa sababu sauti katika ulimwengu wa roho ni nyingi, lakini ile namna ya kupambanua kujua kwamba hii ni sauti ya, anasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji. Sasa anaijuaje sauti ya mchungaji? Kwa sababu sauti inatoka kama ujumbe. Kwa hiyo ni kama lugha, ni kama daktari anaijua lugha ya daktari mwenzake, si ndio? Na sisi kama ni kondoo wa malisho yake, maana yake tuna uwezo wa kuijua sauti ya anayetulisha, mchungaji wetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yote ni mambo ya kujifunza ili ndani yako kujawe na ufahamu ambao mwisho wa siku utageuka na kuwa maisha yako. Na ndicho nilikuwa nafundisha siku chache zilizopita kwamba ndio hujulikana kama nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo leo nitafundisha juu ya nafasi kidogo tena. Nafundisha kwenye eneo ambalo ni la muhimu. Ni la muhimu kwa sababu lina umuhimu mkubwa kulitambua. Kuna eneo nataka tuliangalia kwa pamoja, Kama sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo ninapofundisha kwa habari ya nafasi, umuhimu wa nafasi ni kwamba huwezi kufanya jambo lolote bila nafasi. Nafasi ndio kitu cha kwanza. Amen. Na kama nafasi ndio kitu cha kwanza, maana yake ni kwamba tunahitaji nafasi ili tuweze kufanya jambo ambalo Mungu ametaka tulifanye. Kwa hiyo kwa mfano tumeingia kwenye maisha mapya kwa nafasi. Tumeitafuta kwanza nafasi ya maisha mapya. Maana yake tukajikuta sasa tunaitwa wana wa nani? Wa Mungu. Ile ni nafasi. Na Mungu akawa nani? Baba. Hiyo ni nafasi. Sasa tunazidi kwenda mbele zaidi kujifunza nafasi. Kwa sababu nafasi ndio kila kitu katika maisha yetu. Bila nafasi huwezi kufanya chochote. Na nilifundisha wakati fulani nikasema, sijui kama ni hapa au ni wapi, lakini hii nafasi ndio huwa inabeba ile nguvu ya unachofanya. Amen. Nafasi ndio inayobeba nguvu au mamlaka. Ndio maana ukiwa leo ukiteuliwa kwa mtu fulani, ile mamlaka yako unaikuta pale kwenye nafasi. Siku ukiondolewa unarudi kawaida. Maana yake ile mamlaka haiwezi kwenda na wewe kwa sababu inadumu kwenye nafasi wakati wote. Amen. Kwa hiyo ukipewa uongozi au mamlaka fulani au mwalimu yote tu, nafasi yote ukishapewa ina mamlaka yake. Kwa hiyo nafasi ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini nataka kusema sasa? Nataka kufundisha jambo hili la nafasi katika eneo la uumbaji. Katika eneo la nini? Uumbaji. Kwamba uumbaji umetawaliwa na nafasi. Na katika eneo hili la uumbaji nataka niende kwenye eneo la damu. Damu. Hebu sema damu. Kwamba damu ndio hubeba asili ya kitu. Yaani damu. Sasa nazungumzia kwa habari ya maisha mapya na kwamba damu, nazungumza kwa habari ya maisha uliokuwa nayo na maisha mapya, kwamba maisha yale yaharibikayo na maisha mapya yasiyoharibika, kwamba katika hayo maisha yote ile asili au maisha halisi ya hupatikana kwenye damu. Amen. Hupatikana kwenye damu. Kwa hiyo damu ndio inayobeba asili ya jambo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaposhughulika tunapobadilisha yale maisha kwenda maisha mapya yasiyoharibika, lile badiliko linapata haki. Linapata haki kwa njia ya kuzaliwa, kwa sababu kuzaliwa ndio asili. Amen. Kuzaliwa ndio asili, yaani ndio inayobeba ile asili. Kwa hiyo ile asili ya mtu akizaliwa tu, ile asili ya waliomzaa inapatikana moja kwa moja kwenye nini? Kwenye damu. Inapatikana moja kwa moja kwenye damu. Kwa hiyo ule urithi wa mahali ulipozaliwa unapatikana moja kwa moja kwenye nini? Kwenye damu. Yaani unapata urithi wa maisha kamili, yamekamilika na yanaishi, lakini yanapatikana kwenye nini? Kwenye damu, sio kwenye nyama wala kwenye mifupa. Yanapatikana kwenye damu. Na yanapopatikana kwenye damu, yanapatikana katika mfumo wa sauti. Yaani maana yake yanaongea. Yale maisha yanaongea. Yanaongea kwa habari ya Sio nje ya damu, yanaongea kwa habari ya ndani ya damu, maanake yanaongea maisha ya hicho kizazi. Amen. Maana yake ni kwamba ile namna ya watu wanavyoishi siku kwa siku, siku kwa siku, maana yake yale maisha yanakuwa yanaboresha yale ambayo yako tayari kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hiyo ile damu inabeba asili ya kizazi, lakini ile namna yake ni sauti, ni maneno maana yake, na yanaongea. Na yanafanyaje? Yanaongea. Yanaongea nini? Yanaongea maisha yake, yaani yanaongea maisha ya hicho kizazi. Na kile tunachosema kila siku kwamba kuna kitu kinaitwa mila au desturi, maana yake kutokubadilika. Mila au desturi maana yake kisichobadilika, yaani kinatakiwa kiwe hivyo hivyo siku zote. Ile mila na desturi zile zote zinapatikana kwenye nini? Kwenye damu. Na sio zinapatikana tu kwenye damu, lakini kwa njia ya sauti, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilifanyika bila sauti, yaani maanake bila pumzi. Hata wapo ulipo umejitayarisha kuja hapa, lakini ile namna yako ya kujitayarisha kuja hapa, uliongea, ulitoa pumzi, ukasema naenda, naenda. Yaani ile pumzi ni sauti na imesikika, ndio ukaenda. Yaani umesema naenda eza kwa ndani au kwa nje, umesema nafanyaje? Naenda. Sasa ile ni sauti. Lakini sasa sizungumzii hiyo, nazungumzia zile sauti ambazo zinaongea kwenye damu. Na wakati mwingine nitakuja kufundisha kwamba zimepatikana, yani ule uwezo wa damu kuishi sauti, nini ambacho huwa kinafanyika mpaka ile sauti iweze kuwa maisha ya hiyo damu, yani ile damu iishi hiyo sauti. Maanake sio kila neno ambalo litaishi damu, sio kila neno litaishi kwenye damu. Kuna yale ambayo yanaendana na utamaduni au mila ya hicho kizazi, yale ndio yataenda kwenye damu. Lakini yale ambayo ni maporojo yako tu na nini, yale sio rahisi, yale hayawezi kwenda kwenye damu. Lakini siku zote sasa katika hali ya maisha ya kawaida, damu ndio inaendesha maisha ya mtu. Lakini inaendeshaje maisha? Yale maisha yaliyoko kwenye damu ndio mtu atakayoyaishi. Lakini yako kwenye damu katika namna gani? Wakati unafikiri hii damu inazunguka tu kwenye mwili, pia ina maneno inayoongea wakati wote kuhusu asili yako, kwamba sisi ni watu wa namna gani, tumetoka wapi, maisha yetu ni haya, na mengine yote sisi hatuyatambui. Sasa ile ni sauti inayoongea wakati wote kwenye nini? Kwenye damu. Tuko sawa? Tuko sawa? Eh? Yaani maana yake ni kwamba damu ndio inayobeba ule ukweli wa mtu. Lakini sio ukweli wa mtu tu, ule ukweli wa mahali alikotoka, kwamba haya ndio maisha yetu, na wote watakaotokana na hichi kizazi wataishi maisha haya. Sasa ile sio kwamba ni damu tu, zile ni sauti zinazoongea. Zile ni sauti zinazoongea. Sasa kama ni sauti zinazoongea, maana yake haziongei kwa habari ya Mungu aliye hai, zinaongea kwa habari ya miungu, kwa sababu vizazi vyote hivi tunavyoviishi leo, usikasirike, lakini yani vizazi vyote hivi vimetokana, yani ni giza limevitengeneza, ni vizazi vya giza. Kwa nini?
Ndio maana kila mtu anatafuta msaada wako, kwa sababu kuna maisha huyataki, hukuyatafuta, hukuyanunua, hukuomba, hukufunga, hukufanya chochote, umejikuta tu unayo na huyataki. Ile namna yako ya kuumbwa inakataa yale maisha, lakini huwezi kuyaacha. Kwa nini huwezi kuyaacha? Kwa sababu hayo ni maisha yako kwa haki ya mahali ulikozaliwa, kwamba umezaliwa kwetu, utaishi maisha yetu. Unanishika? Na yale maisha sio kwamba utaishi maisha yetu tu, tayari unayo na yanaongea. Wakati unaona mema mbele yako, wakati unawaza mema, kwa sababu unayaona kwa namna Mungu alikuumba, unaona kabisa nitakuwa mtu aina fulani, nitasoma, nitakuwa daktari, nitakuwa engineer, nitakuwa vile. Wakati yote hayo unayaona, elewa kuna namna inayopinga kile unachokiona iko ndani. Na sio iko ndani tu, iko kwenye damu. Na sio tu kwamba iko kwenye damu, inaongea. Inaongea nini? Inaongea maisha asili yake. Na siku zote haiwezi kuongea ile namna yako ya kuumbwa, ila damu itaongea ile namna yako ya mahali ulikozaliwa. Kwa hiyo wakati lile unapoyaona maisha yako kwamba utakuwa mtu fulani, uko mdogo unaanza kuona maisha yako kwamba nitakuwa daktari, nitakuwa engineer, nitakuwa nani. Elewa, wakati ukiona hayo yote, kuna sauti huisikii kwenye masikio yako, lakini inaongea kwamba sisi ni watu wa aina fulani. Sisi maisha yetu, utamaduni wetu, ni kufurahi tu, ni kula na kunywa na kulewa hivyo. Hayo ndio maisha yetu. Hayo ndio maisha yetu. Hayo ndio maisha yetu. Hayo ndio maisha yetu. Kwa hiyo wanalinda utamaduni wao na mila, lakini kwa sauti zinazoongea kwenye damu. Sasa unapofikia mahali kusema nataka kuwa daktari, daktari tena imetoka wapi? Wanaanza kushughulika na toka ukiwa shuleni kwamba hayo sio maisha yetu, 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 sio maisha yetu. Nasema mimi nataka niolewe, uolewe, hayo mbona sio maisha yetu, sio maisha yetu, sio. Zinakupinga pale pale. Lakini ile namna yako ya kutaka kuolewa ni jinsi ulivyoumbwa, maana yake unayo. Sasa ile namna ya kupingwa ni jinsi ya damu, maana yake nayo unayo. Ni maisha ya nini? Ya kizazi. Na yanaongea. Hebu sema yanaongea.
Yanaongea.
Nataka sana ushike lile neno kwamba damu huwa inaongea. Inaongea. Inaongea nini? Haina jambo jipya. Inaongea utamaduni wake. Inaongea habari za maisha yake. Sasa na wewe uko huko unasema mimi mwaka huu lazima nitoboe, mwaka huu lazima, mwaka huu. Sasa ndio walokole wote kukutana Januari kwenye mkesha ule wa mwaka mpya sasa. Sikiliza hayo matamko sasa. Kila mtu moyo umefunguka namna hii, unatamka yale yote. Damu inakusikiliza tu. Kwa sababu huna haki yoyote, hayo unayosema ni propaganda zako. Inakusikiliza. Ikifika mwezi wa tatu mwaka umeshatamani uishi. Kwa sababu inakuwa heri usingetamka hayo uliyoyatamka. Kwa nini? Kwa sababu unanena maneno ambayo yako kinyume na wewe kwa jinsi ya damu, na yana haki kwamba wewe kijana wetu, wewe binti yetu, wewe ndio unaongea ujinga hapa. Tutakuonyesha. Unaongea vitu ambavyo hatuvijui, sio maisha yetu. Sasa lile giza linaanza kupambana na maneno yako ambayo sio maneno ya damu. Kwa hiyo umetengeneza mgogoro wako mwenyewe, huku ukijisifu kwamba itakuwa. Ikifika mwezi wa tatu umeshanyoosha mkono, hali imekuwa mbaya, hutaki hata kuongea na mtu, unatamani mwaka uishe, fike Desemba haraka uweke matamko mengine. Mpendwa, yale matamko unayoyatamka yale sio mabaya, kwa sababu mengi yanafoka, yanaashiria, yanaambatana na namna yako, shauku ya ndani, na ile shauku sio hewa, ni kweli, yale ni maisha yako Mungu alikuumba nayo, lakini sio maisha ya mahali ulikozaliwa. Maisha ya mahali ulikozaliwa yanaongea kwenye damu wakati wote. Hebu sema wakati wote.
Wakati wote.
Yaani wewe ukilala yanaongea, ukiamka yanaongea, ukienda kazini yanaongea, ukipiga piga umbe wako, yani popote pale wakati una yenyewe yanaongea. Yale ambayo mnafuatana mnaenda pamoja, yale ambayo mnapingana mnapambana hapo hapo. Hebu sema yanaongea.
Yanaongea.
Shika, unaelewa? Nataka tu nikuoneshe kwamba Sio swala kwamba mimi nimezaliwa pale ile asili ya kule kwa watu na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa. Elewa, wakati unajipanga kuikataa, kuna sauti zinazoongea hapo hapo ulipo, zinaongea kinyume cha hayo unayoyakataa, zinaongea kinyume cha hayo unayoyatarajia, zinaongea kinyume cha mipango yako yote. Na ndio maana mara nyingi zenyewe zinasubiri zisikie tu hicho alichosema kinaendana na sisi. Hapana, ushatengeneza mgogoro tayari. Ndio maana unakuta watu wanapoingia kwenye imani hii ya maisha mapya, wanamwabudu Mungu wa kweli na wana shauku za kutisha, lakini zile hali hazitokei kwa sababu hatujaelewa sawasawa nini kinachosababisha tuendelee kuwa wadhaifu kila siku wakati tunaomba na kumtii Mungu na kumpenda Mungu. Kitu gani kinachosababisha yale matarajio kila siku ukiamka yanazidi kurudi nyuma, wakati unajidhani unaenda mbele unajikuta umerudi nyuma. Nataka nikwambie kitu ambacho unatakiwa ukielewe ni hiki hapa. Kinaitwa nini? Sauti zinazonena kwenye nini? Kwenye damu. Sauti. Hebu sema sauti.
Sauti.
Sasa Bwana asifiwe. Sasa maana yake hii damu inanena habari za nini? Za asili, si ndio? Ehe. Kwamba sisi ni watu wa namna hii. Kwa hiyo hayo unayoyazungumza na unayoyataka kwa habari ya maisha yako, hayo sio maisha yetu. Amen.
Amen.
Ehe. Sasa maana yake nini? Tunapozungumza kwa habari ya sauti zinazonena kwenye damu, tunamaanisha kwamba asili inayoishi kwenye nini? Kwenye damu. Kwamba hii asili tumeipata kwa kuzaliwa, kwa sababu unapozaliwa ile asili haiishi kwenye nyama, inaishi kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yale maisha yana kizazi yanakuwa yamekamilishwa kwenye damu tangu siku unapokuwa umezaliwa. Sasa yanapokuwa yamekamilishwa, maana yake ni kwamba ile damu sasa inaongea kupitia sauti ambazo zinatokana na asili ya kile kizazi, na haiwezi kupokea sauti ambayo sio asili yake au sio maisha yake, haiwezi kupokea. Tuko sawa hapo? Tuko sawa? Okay, sawa. Sasa nataka tuelewe nini hapa tunapozungumzia habari ya damu, kwa maana ya sauti, kwa maana ya asili. Tunazungumzia ile asili kwa maana ya nini? Ya miungu, kwamba huo mwanzo wake kabisa ni nini? Ni miungu, sio Mungu. Hivi vizazi vyote tulivyo navyo asili yake ni miungu, kwa sababu ushahidi tu ni ile jina ambayo unatumia la tatu. Ile jina maana yake ni mtu aliyefanya agano, kwa sababu kizazi hakiwezi kutokea kama hakuna mtu ambaye amekianzisha, na ule mwanzo wa kile kizazi ni agano, na yale maneno yaliyonenwa siku ile kinapoanzishwa kile kizazi kati ya huyo mtu na miungu yake, maana yake hayo maneno ndio yatakuwa hicho kizazi. Amen.
Amen.
Na moja ya mambo ya muhimu sana ambayo nataka uelewe kwamba kile kizazi, kitu cha kwanza lazima kiwe ni mali ya hiyo miungu. Kwa hiyo kitakuwa mali ya ile miungu. Kwa hiyo kitaishi tabia za ile miungu, maisha ya ile miungu, lakini kwa namna ya hayo maisha yanapatikana wapi sasa? Kwenye damu. Lakini yale maneno yote yaliyotamkwa sasa nayo yanaishi kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hiyo inakuwa msaragambo wa namna hiyo. Nasema hivi kwa sababu gani? Mara nyingi sana kwenye maisha yetu ile shauku ya mambo unayoyatarajia au kuyafanya, si unayasema? Sasa ile namna ya kusema ndio unatengeneza mgogoro. Ndio maana huku duniani unakuta mtu anasema usiambie mtu jambo lako. Kumwambia mtu sio tatizo. Tatizo sauti imesikika.
Kutoka ndani ya kinywa chako ikinena kinyume cha maisha yako, kinyume cha asili, kwamba nitafungua duka. Huku kwetu uliona mtu ana duka? Hakuna. Huo ni mgogoro tayari. Mimi nitakuwa daktari. Huku kwetu uliona daktari? Hakuna. Mimi lazima niwe mtu tajiri. Na maneno yote walokole ni mazuri mazuri tu. Lazima niendeshe gari nzuri, wakati huna hata baiskeli. Ni sawa, maana kwa ndani unaiona, si ndio? Na ni maisha yako kweli. Hujajenga hata nyumba, lakini sasa unasikia shauku kwamba, yani unaona kabisa kwamba nitajenga gorofa. Yani tena sio nyumba ya, nitajenga gorofa bwana. Ni kweli yale ni maisha yako. Lakini kila unachokitamka alafu unasema kwa jina la Yesu, hapo umetengeza mgogoro, kwa sababu damu yako haina hayo. Damu yako ina mashairi mengine kabisa. Nyimbo zinazoimba pale ndani ni tofauti na hizo unazotamka wewe. Kwa hiyo pale unatengeneza mgogoro, na ule mgogoro lazima ushindwe, kwa sababu ile sauti iliyoko kwenye damu imebeba haki ya ulikozaliwa. Hicho ndio uelewe. Wale lazima wakushinde tu. Kwa hiyo unapoona tunaishi hivi na maneno yetu mengi na maombi yetu ya kujifurahisha, maana yake ujue kuna neema ya Mungu inayotusaidia. Amen. Ile neema isingetusaidia sio rahisi hata huwa hapa leo. Kwa sababu yale unayoyanena ni makufuru tu kwa miungu ya kwenu, na haitaki kusikia maneno. Kwani huoni hata wakati mwingine unapata tu unasema nikipata hela nitafanya hiki, ile hela inakuwa ngumu kupata, baadaye unakuja unaipata. Nenda jaribu kufanya kile kitu sasa, kabla hujafika unasikia mtoto anaumwa, unasikia huku ameibuka huyu, unasikia mjomba kule amelazwa, unasikia shangazi amefariki, unasikia kile kimepanda kimeteremka. Ile hela wanaichukua ukiwa unaona hivi hivi, kwa sababu hicho ulichotaka kwenda kufanya sio maisha yao, sio maisha ya damu. Hebu sema sio maisha ya damu.
Sio maisha ya damu.
Sasa napenda uelewe jambo hili kwamba kila jambo unalolifanya uelewe lile wazo ni jema na ni maisha yako ya kuumbwa, sio ya kuzaliwa. Unapoanza kuzungumza habari ya yale maisha, maana yake unatengeneza mgogoro wa asili ya mahali ulikozaliwa. Maana yale maisha nayo yanaishi na yako ndani na yako kwenye damu na yanaongea. Tuko sawa? Sasa kwa hiyo zile sauti zinazoongea kinyume cha maisha yako, zile ndizo ambazo zinaendesha maisha yako ya kila siku. Na ndio maana ukianza maisha mapya sasa inakuwa kama yale maisha sasa yamekuwa magumu zaidi. Yaani ule ugumu unakuwa kama umeongezeka. Kwa nini? Kwa sababu hauna jema tena kwenye giza. Kila kitu utakuwa unanena cha maana tu, na kwenye giza ni ubaya tu. Yaani gizani ni mabaya, lakini kwa jinsi ya ukweli wa nuru ni mema. Lakini kwa jinsi ya giza unatengeneza mgogoro ambao hautauweza kirahisi kama neema ya Mungu haijaingilia kati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko sawa?
Amen.
Kwanza mpaka hapo kuna mtu mwenye swali? Mpaka hapo kwanza. Kuna mtu mwenye swali? Ndio.
Umesema kwamba kwenye damu kuna asili yetu ya zamani, na kama umetamka jambo fulani kufanya, kama hicho kitu hakipo kwenye asili yangu, maana yake hakitafanyika. Je, mfano ukitamka afu kiko kwenye asili yetu ya damu, inafanyika au?
Hebu uliza tena. Mbona umekuwa kama umechanganya swali? Hebu.
Umesema kwamba asili yetu ambayo ndio hiyo damu, kama nataka kufanya kitu fulani na inakataa, labda kama nataka kufungua duka inakataa, nataka kufanya hiki inakataa. Sasa nauliza, mfano kama natamka hicho kitu na kipo kwenye asili ya hiyo damu ya kuzaliwa, kitafanyika?
Kitafanyika.
Kitu chochote ambacho kiko kwenye ile asili ya damu hicho kitafanyika, lakini kile kinaitwa urithi wa baba zako.
Sababu si umerithi? Kwani hujaona mtoto anakuwa daktari, baba ni daktari, babu daktari, hujawahi kuona? Yale mara nyingi yale ni maisha ya kurithi kwenye damu. Lakini hiyo ina namna yake ambayo taifundisha huko mbele. Nikifundisha sasa hivi itakuchanganya. Sasa hivi nataka kwanza nikuwekee huu msingi wa kukuonyesha hizi asili za damu zinavyokuwa. Kwamba kwanza nataka uelewe kitu kimoja. Kuna kitu ambacho wewe hujawahi kufikiri, nataka nikuonyeshe. Kwanza uelewe kabla ya mambo yote kwamba hii tunapozungumzia habari ya asili na kwenda miungu, maanake hili ni lile anguko tu, si ndio? Lakini uelewe kwamba kabla ya hii asili na miungu kulikuwepo asili na Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Hata hiyo damu tunaizungumzia sio kama ni giza liliiumba. Amen. Maanake ni kwamba giza limeifanyia matumizi tu. Giza limeifanyia nini? Matumizi. Nataka uende sasa wazo lingine linaloonyesha kwamba kumbe hii damu kabla ya matumizi, mwanzo wake kabisa ni uumbaji, si ndio? Ni uumbaji, maanake imetokana na mapenzi ya nani? Ya Mungu, na iliumbwa hivyo kwa matumizi ya nani? Ya Mungu. Ni kama mtu alivyoumbwa, kila kitu maanake ni kwa matumizi ya aliyeumba, si ndio? Kwa hiyo kabla hujaenda hujaona kwamba hili giza lina nguvu sana, nataka nikuoneshe nyuma ya giza, kabla ya yote uliumbwa, hiyo damu iliumbwa, ni mali ya muumbaji. Amen.
Amen.
Ni kama mwizi ameiba simu, ataitumia, lakini kiukweli sio ya kwake. Lakini kabla ya hapo kuna mtu aliimiliki, lakini kabla aliyemiliki ilitengenezwa pia. Maanake ile license au ile hati miliki inakuwa ni aliyetengeneza, kisha akatokea mtu wa haki akaipata kwa haki akaimiliki, si ndio? Lakini mwingine akaja akaiiba. Matumizi si yale yale. Ehe. Lakini ni yale yale namna gani? Unaweza ukaifanyia kinyume cha matumizi na ikafanya. Sasa hivi ni kama mwizi akiiba simu akawasiliana na mwizi mwenzie, itakataa? Haiwezi kukataa, lakini haikutengenezwa kwa matumizi hayo, ila ilitengenezwa kwa matumizi ya mawasiliano bila masharti kwamba ni mawasiliano ya namna gani. Chochote nitakachoongea madam ni mawasiliano, hicho kitaenda tu. Sasa ile namna ya asili ya damu kwa namna ya kuumbwa ndio hivyo, kwa sababu damu inatunza ile asili na inatunza kumbukumbu na inatunza maisha, si ndio? Hapa nyuma utavurugikiwa kidogo, kwa sababu nilizungumza habari za nafsi, nikaelezea nafsi, kumbukumbu zote zinakaa kwenye nafsi na nini na nini. Lakini elewa hayo mambo yote ya nafsi na nini na nini na nini, kama hakuna damu kuna nafsi? Yaani maana yake nimeenda ndani zaidi kukuonesha kitu ambacho kinaendesha hayo yote yanayosababisha yawepo. Amen. Aha. Sasa maana yake ni kwamba kwanza sasa tuende kwa hatua tuone kitu ambacho kipo. Amen. Sawa? Ni sawa? Ehe. Kwa maana ya kwamba sasa hapa tunazungumzia nafasi. Sasa twende kwa hatua kwa hatua. Maana yake ni kwamba damu mwanzo kabisa ilifanyaje? Iliumbwa. Si sawa? Yaani ni matokeo ya ile namna mtu alivyoumbwa. Ni sawa au sio sawa? Okay. Sasa na ina matumizi yake kwa sababu ndio inabeba ile asili na uhai na kila kitu, si ndio? Kwa sababu hili nilifundisha siku za nyuma kidogo, nikasema ile asili inakaa kwenye damu, lakini ule uhai wa damu unakaa, damu inaishi kwenye nini? Kwenye maji. Damu Inaishi kwenye maji, ndio maana inatiririka. Kile kinachotiririka sio damu. Damu ni ule wekundu. Kile kinachotiririka ni maji ambayo damu inaishi ndani yake. Hiyo si sawa?
Sawa.
Aha, okay, sawa. Sasa tunapokuja kwenye habari ya kuzaliwa sasa, maanake ule urithi wote wa huyo mtu aliyezaliwa unaishi kwenye nini? Kwenye damu, si ndio? Aha. Kwa hiyo ule urithi unapatikana kwenye damu. Urithi unakaa kwenye damu. Kwa hiyo urithi maana yake ni kitu ambacho sio maisha yako, ila wewe umepokea, kazi yako ni kutunza na kula matunda yake na kuendeleza, si ndio kazi ya urithi? Okay, sawa. Sasa yale maneno yote yanayoongea kwenye damu, maana yake ni maneno ambayo yametokana na asili ya ile damu au hicho kizazi. Ni sawa mpaka hapo? Okay. Kwa hiyo hapa tunapata kitu kinacho, huu urithi umetokana na nini? Na kizazi ambacho hii damu imerithi. Kwa hiyo damu ina urithi, na huo urithi unatokana na urithi wa nini? Wa kizazi. Kwa hiyo ukija hapa kote sasa, haya ni maisha ya mtu mmoja, ni sawa na yamekamilika. Sasa zile sauti zinazoongea kwenye damu, zile sauti maanake ni lazima ziwe zimetokana na hicho kizazi, haiwezi kuchukua sauti za kutoka nje. Mpaka hapo tuko sawa? Okay. Kwa sasa unapokuwa umezaliwa mara ya pili, unatakiwa uelewe huu mfumo ulivyo. Amen. Uelewe huu mfumo ulivyo, kwamba sasa ili uweze ukishatambua kwamba kwenye damu kuna sauti na zinaongea na zimetokana na asili ya kizazi ambacho nilizaliwa mara ya kwanza. Unapokuwa unazaliwa mara ya pili, unatakiwa utambue kwamba ile asili ya kuzaliwa mara ya pili imebeba damu ya nani?
Ya Yesu.
Damu ya Yesu. Hapo mmeenda vizuri. Na imebeba damu ya Yesu kwenye nafasi ya nani? Ya mwana. Hapo sasa, hapo tumeenda vizuri. Hapo tumeenda nini? Vizuri. Anasema ukisoma Yohana 3:34 mpaka 36, anasema hivi. Yohana 3:34 mpaka 36 anasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Sentensi ya kwanza hiyo. Anasema yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu. Twende taratibu. Anasema kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Baba anampenda nani? Mwana. Na amempa vyote wapi? Mkononi mwake. Anasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Sasa narudia. Anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu. Ni nani aliyetumwa na Mungu?
Mwana.
Nataka nafasi.
Mwana.
Ni nani? Ni mwana ndiye aliyetumwa na Mungu. Huyo mwana anaitwa nani? Yesu. Ndiye aliyetumwa na Mungu. Kama yeye ni mwana, maana yake ametokana na nani? Na aliyemtuma ambaye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo huyo Mungu ni nani? Ni Baba. Kwa hiyo ile asili ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu inatokana na Mungu kama Baba, yaani Mungu kama mwanzo wake.
Kwa hiyo yeye aliyetumwa alitumwa akiwa amebeba na asili mpya, lakini kwa njia ya nani? Ya mwana. Hiyo naomba ushike sana, ili uone mahali ambapo wapendwa tulipigiwa chenga ya mwili, changa la macho linaitwa, Waswahili wanasema, na kuonesha changa la macho. Kwa sababu sasa tunapoingia kwenye kitu kinachoitwa damu, kwa ile namna yetu ya ulokole wetu ule pale hauingii, kwa sababu unakosa kinachokuingiza, kwa sababu huna namna nyingine ya kama ile ya mahali ulikozaliwa, kwa sababu pale kwenye kizazi cha baba zako pale ulizaliwa. Sasa unataka kushindana na ile asili ambayo sasa ni damu na ndio maisha yako, bila kuwa na asili nyingine ambayo inakupa huo uwezo, uwezesho wa kushindana na hiyo asili. Na ile asili anasema hivi, narudia tena, anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Nikauliza, aliyetumwa na Mungu ni nani? Ni mwana anayeitwa nani? Yesu. Sasa angalia ile namna ya kuamini kwetu mara ya kwanza ilionyesha kwamba hapana, huyo aliyetumwa na Mungu ni Bwana na anaitwa Yesu, si ndio ulimpokea? Sasa hii Bwana ina asili eh? Ina damu? Mwokozi ina damu? Mwana ina damu? Maanake asili inapatikana kwa Bwana au Mwokozi au mwana. Mwana. Kwa hiyo ile namna yetu ya kushindana, angalia sasa, ile namna yetu ya kushindana na ile asili ya mahali ulikozaliwa, hauwezi kamwe ukaishinda kama hauna asili nyingine nyuma yako inayoonyesha uhalali wako wa kushindana nayo. Na ile asili inapatikana kwa mwana ambaye ametokana na Baba anayeitwa Yesu. Na hii mwana haina nguvu kabisa, hata pale unakoabudu haina nguvu yoyote, lakini ukisema Yesu ni Bwana ina nguvu sana. Inaonyesha kama ina ukubwa fulani hivi. Mpendwa, huyo Bwana ametokana na nani? Hivi kuna Bwana kabla ya mwana? Hivi kuna daktari kabla ya mtoto? Kuna injinia kabla ya mtoto? Hasa kuna Bwana kabla ya mwana? Kuna Mwokozi kabla ya mwana? Hakuna. Hasa ile namna ya kushindana na hii asili ya mahali ulikozaliwa ambayo inaishi kwenye damu, ambayo inakutambulisha kama mwana wa fulani, si ndio? Inakutambulisha kwamba wewe ni mwana wa ukoo fulani au familia fulani. Kama unashindana nayo na hauna ufahamu wa kutosha, yani hujajijenga ukawa sawa, ukawa una haki ya kushindana nayo, maana yake hiyo vita hutashinda, na kitakacho nusuru giza lisikuaibisha au lisikumalize ni neema ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu ndio huitumia kutuombea kusikoweza kutamkwa, maana tunapigana vita tusiyoijua. Yaani ni vipofu wameenda vitani, unaenda kupigana na anayeona hivi, utarudi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ile asili ya mahali tulikozaliwa inahitaji ipate mwanzo mwingine. Kama unataka kushindana nayo na uishinde, unahitaji upate mwanzo mwingine. Amen. Na huo mwanzo umetengenezwa kwa njia ya Baba, akamtoa nani? Mwana. Mwana maana yake Baba na mwana ni asili. Hii ni damu, si ndio? Si damu. Na sisi tunazaliwa mara ya pili kwa njia ya nani? Ya mwana. Maanake damu mpya hiyo, damu mpya kwenye maisha yako, Kwenye nini? Maisha yako. Kwa hiyo ile maisha yako bado yanakuwa ni yale yale, si ndio? Maisha yako yanakuwa ni yale yale, maisha yale yale, lakini sasa umeipata asili mpya. Umepata asili nini? Mpya, asili mpya. Maanake sasa umeipata asili mpya inayoitwa nini? Nuru, mwana wa Mungu, Yesu, si ndio? Sasa huyu Yesu hapa ni Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. Maana yake sasa ukizaliwa mara ya pili unakuwa kama tawi lililokatwa mahali limeenda kupandwa kwenye mahali pengine ambapo tayari pana mwanzo. Amen. Ambapo tayari pana mwanzo. Kwa hiyo hapa unakuja na maisha yako, unakuja na maisha yako ukizaliwa mara ya pili kwa njia ya mwana Yesu kama mwana, maana yake unakuja na maisha yako hapa. Yale maisha yako yanakuwa yameunganishwa na maisha ya asili mpya kwa njia ya nani? Ya mwana. Kwa hiyo mwana ni damu, si ndio? Ukisema mwana ni damu. Amen. Sasa unaunganishwa pale. Ukishaunganishwa, elewa ile asili yako haijakutoka, bado inaongea maisha ya baba zako kule umetoka. Ni sawa? Sasa unapounganishwa hapa, yule mwana anaenda kwenye nafasi yake nyingine ya Mwokozi, anaanza kuleta ujumbe hapa, kwa maana ya neno. Unaanza kufundishwa kupitia Roho Mtakatifu, unaanza kufundishwa, unaanza kufundishwa. Ile namna ya kufundishwa inaanza kukutakasa. Amen. Nini kinachotakaswa? Maana yake sauti mpya inaingia na sauti ya zamani inaanza kutoka. Kwa hiyo unatakaswa kwa njia ya nini? Ya neno. Lile neno linatokana na mwana ambaye ni Mwokozi kwenye hilo eneo. Lile neno linaanza kukutakasa, linaanza kuondoa zile sauti za kigeni ndani yako, kwa sababu sasa zinakuwa ni sauti za kigeni kwa sababu umekuja nazo, zinaitwa sauti za kigeni, haziwezi kuishi kwenye asili mpya. Sasa ile namna yako ya kujifunza na kuishi ulichojifunza inaanza kuondoa zile sauti kwa haki ya kuzaliwa kwako mara ya ngapi? Ya pili. Kwa sasa vile vita vya roho ambavyo vimesumbua watu wote duniani ni hizi hapa. Hii ndio inasumbua. Achana na habari ya mtoto, sijui ya mume, sijui ya kazini, sijui ya wapi, ya biashara, acha nayo. Hii hapa ndio inasumbua. Hii ndio inazalisha kila kitu kwa sababu ndio asili. Amen. Tuko sawa mpaka hapo? Anasema hivi, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya nani? Ya Mungu. Unaona? Aliyetumwa na nani? Na Mungu. Maana yake ukitumwa, maana yake unaambiwa na cha kwenda kufanyaje? Kusema. Sasa maana yake anapewa na cha kwenda kusema kwa sababu ametumwa. Hebu sema ametumwa. Ehe. Anasema kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Maana yake Roho Mtakatifu hatolewi kwa kipimo. Ndio maana yeye hujaa kwa kipimo cha kufurika, kwa sababu hakutolewa kwa kipimo. Anasema Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Hebu sema amwaminie mwana
Amwaminie Mwana
yuna uzima wa nini? Milele. Kwa hiyo pamoja na kumtuma, lakini kuna maneno ambayo yameambatana na kutumwa kwake. Moja ya kilichoambatana na kutumwa kwake ni kwa habari ya uzima wa nini? Wa milele, kwamba yeyote atakayempokea huyo mwana, maana yake amepokea uzima wa milele. Yeyote ampokea huyo mwana, maana yake ameipokea asili mpya Na hiyo asili ndani yake ina uzima wa nini? Wa milele. Tuko sawa? Sasa maana yake ni kwamba ile namna yangu ya kukiri na kuomba sasa inaanza kupata maarifa mapya kwamba kitu ambacho natakiwa nishindane nacho wakati wote ni kile kinachoishi kwenye damu kama asili ya pale mahali nilikozaliwa mara ya kwanza. Amen. Kwa hiyo kile ndicho ambacho natakiwa nishindane nacho wakati wote, kwamba ile asili lazima nishindane nayo, lakini nishindane nayo kupitia asili mpya inayotokana na Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Hebu sema mwana wa Mungu. Ehe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile asili mpya imetokana na Mungu, lakini tunaipata sisi kwa njia ya nani? Kwa njia ya mwana. Shika sana hiyo, kwa sababu mwana ndio amebeba asili ya, yani mwana ni urithi wa aliyemzaa, si ndio? Ule urithi unakaa kwenye damu. Anasema naye hunena yote aliyotumwa na Baba. Sasa yule ametumwa kwetu na ana ile namna yake ya kutumwa inaongea. Hebu sema inaongea.
Inaongea.
Ile namna ya Yesu ya kutumwa inafanyaje? Inaongea. Kwa sababu gani? Ipo kwenye damu. Ipo kwenye nini? Kwenye damu. Ni maisha yake. Kwa hiyo awe anaotoa sauti au kama hatoi, lakini ile asili inaongea. Amen. Sasa tukiisha kuzaliwa mara ya pili, sasa sisi kwa aina ile ya maisha yetu sasa ndio inatakiwa tuelewe kwamba kuna damu inayoongea. Yale maisha yangu mapya, ile asili yake ina damu inayoongea kwa habari ya kutumwa kwake kwangu, kwamba imetumwa kwangu na inaongea. Amen. Anasema damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo kila inachonena ni jema, ni jambo jema kwa habari ya uumbaji. Bwana asifiwe. Kwa habari ya nini? Nataka uelewe kitu kimoja. Kuna kuzaliwa, kuna maisha ya kuzaliwa na kuna maisha ya nini? Kuumbwa. Sasa damu ya Yesu, unisikilize vizuri. Hii kuzaliwa ndio imebeba asili yako ya mahali ulikozaliwa. Kwa hiyo kila mtu ana maisha ya aina ngapi? Ya aina mbili. Ana maisha ya kuzaliwa kwa maana mahali alikozaliwa, na ana maisha ya kuumbwa. Damu ya Yesu haiwezi kunena nje ya ile namna yako ya kuumbwa. Kwa hiyo ile damu inapokuja kwako inanena, ikinena tu kwa habari ya maisha yako, haitanena kwa habari ya kuzaliwa kwako, itanena kwa habari ya kuumbwa kwako, kwa haki ya kuzaliwa kwako mara ya pili. Mmenishika? Kwa hiyo ile damu ya Yesu inaponena mema, maana yake ile damu inanena kwa habari ya ile namna yetu ya kuumbwa, sio namna yetu ya kuzaliwa pale tulikozaliwa mara ya kwanza. Hapana, inanena maisha yetu kwamba huyo aliumbwa awe fulani na hayo ndio maisha yake. Kwa hiyo ikija kwangu itakuwa inanena kwa habari ya maisha yangu, lakini kwa namna ya asili ya kuumbwa kwangu, kwa sababu hiyo damu inatokana na aliyeniumba, kwa maana ya Mungu, kwa maana ya Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana ya Baba wa ambaye tunamuita Baba kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo ile damu inakuwa inanena kwa habari ya kuumbwa kwako, kwa habari ya kuumbwa kwangu. Sasa kinachotakiwa kwako ni nini? Ni ile namna ya kuipa ushirikiano. Amen.
Amen.
Kuipa ushirikiano. Lakini ule ushirikiano wako lazima uambatane na mambo ya aina mbili. Jambo la kwanza, itakiri Kwa habari ya kuumbwa kwako, kwa haki ya kuzaliwa kwako mara ya pili. Na jambo la pili, itakanusha. Itafanyaje? Kanusha. Inakanusha nini? Ile namna yako ya kuzaliwa mara ya ngapi? Ya kwanza, kwa haki. Inakanusha kwa haki kwamba sasa mimi ni kiumbe kipya, nimezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo naishi maisha mapya, naishi asili mpya inayotokana na Mungu aliye hai, Baba yangu wa mbinguni, kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unafanyaje? Unakanusha. Hebu sema ninakanusha. Ehe. Unakanusha nini? Ile asili ya kuzaliwa kwako, kwamba hayo ni kweli yalikuwa maisha yangu na niliyapata kwa kuzaliwa, lakini sasa mimi ni kiumbe kipya, naishi maisha mapya kwa haki ya kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo mimi ni mwana wa Muumbaji, mimi ni nuru, mimi ni mwana wa nuru halisi. Amen. Yale unayoyanena sasa, ile picha niliyochora hapa ya mtu na mfano wa jua kama Yesu mng'ao, yani, si ndio? Maana yake ile unapokanusha katika namna ya ufahamu, ile ndio inayokusababisha, inayofungua ile asili mpya ifike pale kwako na ianze kufanya kazi na kuanza kutoa usaidizi kwako, kwa sababu sasa una ufahamu wa unachonena, haupayuki, ila una ufahamu. Hebu sema na ufahamu. Kwa hiyo unapokanusha yale maneno yote yanayonenwa kwenye damu kupitia asili ya kizazi ulichozaliwa mara ya kwanza, unapoyakanusha kwa haki na kwa ufahamu, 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 maana yake sasa inasababisha kile unachokinena au unachotamka au unachokanusha kinasababisha ile sauti ya giza kwenye damu inyamazishwe. Amen. Sasa hiyo ndio inaitwa utakaso. Maanake anasema Baba, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo maanake lile neno linapokuja kwako linakupa ufahamu. Unapoishi ule ufahamu, maanake unapokiri ule ufahamu, ule ufahamu unakutakasa. Sasa unapoenda kwenye eneo la damu unajifunza elimu yake. Unapoishi ule ufahamu, unapokiri ule ufahamu, ule ufahamu unatakasa ile damu yako. Ndio unaoruhusu sasa, unafanyika mlango wa kusababisha ile damu ya Yesu ije kwako ikutakase. Bila kuifungulia mlango haitakuja, kwa sababu wewe ni mlango wa mwanadamu au mtu ana sifa ya mlango wa duniani. Yaani yeye ni mlango wa duniani au mlango wa nchi. Maanake iwe nuru au giza, lazima vimpate mtu ili viweze kuingia kwenye nchi. Maanake sasa ile namna yako ya ufahamu wa maarifa mapya yanasababisha uwe mlango wa nuru kwenye maisha yako. Ile mlango unafunguka. Ile sauti au iliyoko kwenye damu ya Yesu inanena moja kwa moja kwenye sauti zilizoko kwenye damu yako, lakini zinapitia ufahamu wako. Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Au ni somo gumu? Si naeleweka? Nasema sana. Naeleweka eh? Okay, nashukuru. Safi. Kama unaelewa nashukuru, Mungu akubariki. Kwa sababu sijanena bure. Yaani hapa tunajifunza kitu cha jinsi ya kunyamazisha zile sauti zinazonena kwenye damu kwa kutumia nafasi. Maana yake lazima niwe na sifa ya nafasi ili sasa niweze kufanikisha utakaso huu uweze kufanikiwa, ni lazima kwanza niitambue nafasi, si ndio? Uitambue nafasi yako au nafasi yangu, nijue kwamba mimi sasa ni kiumbe kipya, ni mwana wa Mungu aliye hai, na Yesu ndiye mwana wa Mungu aliye hai maishani mwangu. Kwa njia yake nimezaliwa mara ya pili, na Mungu ndiye baba yangu. Kwa hiyo sasa naishi asili mpya inayotokana na Mungu aliyeniumba. Na nimesema kwamba ile damu ya Yesu haiwezi kunena nje ya ulivyoumbwa. Sasa maanake kuumbwa kunaendana na nani? Kunatokana na nani? Muumbaji, si ndio? Sasa maana yake ni kwamba huyu aliyeumbwa anapopata maarifa kwa njia ya mwana, anapopata yale maarifa, anapoanza kuyatumia, maanake ule utakaso unaanza kuondoa yale maneno ya mahali alipofanyaje, alikozaliwa mara ya kwanza. Unapoondoa yale maneno ya kuzaliwa mara ya kwanza, maanake ile asili ya kuzaliwa mara ya pili inaanza kushika nafasi. Inapoanza kushika nafasi, maana yake ile kuumbwa na muumbaji vinaanza kupata connection, vinaanza kupata mawasiliano. Maana yake ni kwamba sasa ule utakaso unapoendelea, maana yake ndivyo ule ubora, ile hali ya huyo mtu inavyozidi kuwa bora kwenye eneo la kuumbwa sawasawa na muumbaji alivyoiumba. Kwa hiyo inatengeneza mawasiliano ya moja kwa moja kati ya aliyeumba na aliyeumbwa. Amen. Inatengeneza mawasiliano ya moja kwa moja kwamba sasa ile namna ya muumbaji inapatikana kwa haki kwa kila alichokiumba au kwa yule mtu ambaye alimuumba. Bwana asifiwe. Sasa hiyo maana yake nini? Hii inapotokea inaanza kuibua yale maisha yako ya kuumbwa yaanze kutokea. Sasa yaanze kutokea. Hebu sema yaanze kutokea.
Yaanze kutokea.
Kwa sababu hapa nataka niwaambie kila mtu hapa anayo, kila mtu anayo. Kila unayemwona njiani aliumbwa kwa sababu ya muumbaji. Lakini na kila unayemwona njiani 90% na hawaishi yale maisha ya kuumbwa kwao. Wanaishi maisha ya mahali walikozaliwa. Kwa hiyo unapodumu kwenye utakaso huu, maana yake kinachotokea kikubwa sana ni kwamba yale maisha yako ya kuumbwa yanapata ule usaidizi wa moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa muumbaji. Bwana asifiwe. Kwa mfano, sijui nitaeleweka. Kwa mfano, unajua giza linaposhika ile namna yako ya kuzaliwa, maana yake linashika ile nafasi ya nani? Ya muumbaji. Hapa ndio miungu inakaa. Ile miungu ikikaa hapo inaibua ile namna yako, inatumia ile namna yako ya kuumbwa. Ukae ukijua hilo. Ile ndio malighafi ya giza. Na giza linaipataje? Giza lina uwezo wa kutengeneza nguvu ambayo sio rasmi ya kuibua ile namna yako ya kuumbwa na kuipata na kuitumia. Ngoja nitoe mfano rahisi ambao utaelewa nilichosema. Kwa mfano, kwa namna ya uumbaji, uumbaji haukuonyesha kwamba tutalima alafu tutanyesha, si ndio? Uumbaji unaonyesha kwamba utalima na mvua itanyesha nchi. Ni kweli au si kweli?
Ndio.
Uumbaji haukuonyesha kwamba kuna mfereji utaenda kunyesha mahindi yako. Ila ulionyesha kwamba utapanda alafu mvua itanyesha. Huo ndio uumbaji. Lakini twende kwenye maisha ya kawaida. Wewe hujalima na ukanyesha mwenyewe na ikaota. Yale maji ni mvua. Hasa. Je, upati mahindi kwa saa unayotaka wewe? Ni wakati. Ni namna, ni ile natural, yani kwamba ndio asili. Kwa hiyo ni kitu ulichokitengeneza hakijawa. Hasa giza litashindwaje? Kama umeweza kupata mahindi bila mvua, kadhalika giza lina uwezo wa kupata ile namna yako ya kuumbwa pasipo nguvu ya muumbaji. Labda niseme hivyo. Kwa hiyo lina uwezo wa kuibua ile namna yako ya kuumbwa likaitumia kwa matumizi yake linavyotaka. Ndio maana unakuta watu wanatofautiana kwenye maisha hata yale ya hovyo. Wanatofautiana kwa sababu giza lina uwezo wa kuibua yale maisha na ukayaishi na yakawa maisha yako kabisa mpaka mwisho. Lakini nini ambacho giza linafanya? Na haya mambo nitakuja kufundisha kwa usahihi sana. Sasa hivi nakupa zile picha tu. Katika namna ya kuumbwa kuna asili.
Yaani kitu ambacho Mungu alibaki nacho kama muumbaji ni ile nguvu ya uwezesho inayoibua ile namna yako ya kuumbwa ndani itoke. Kwa hiyo inakuja kama mvua, lakini hainyeshi kama hii mvua ya kawaida. Ile inakuja moja kwa moja kama wewe, inakuja kama tone moja, lakini lililounganika, yani kama maji yanayotiririka yameunganika, yanakuja kukunyeshea, kunyeshea ile namna yako ya kuumbwa itoe ilicho nacho, si ndio? Sasa inapokuja, inapokukaribia ile, inakutana na yale maisha yako ya mahali ulikozaliwa, na kitu ambacho kinaleta ile hali isikupate ya muumbaji ni kwa sababu inakuta ile namna yako ya kuzaliwa inaongea, na yale yote yanayoongea ni kinyume cha muumbaji, yanatia unajisi, yani umenajisika. Sasa unapokuwa umenajisika, ile hali ya muumbaji haikupati, haikupati. Kwa hiyo inatengeneza hapa kwako mazingira kama ya jangwa. Umeelewa? Ehe, kunakuwa kama jangwa. Wakati huo huo giza lina maji ya kigeleni, linakuja kumwagia hapo, linapata ninachotaka, linachukua. Yaani ni kama umezuia mvua isinyeshe mahindi yako, ukachukua maji yako ya geleni ukaenda kumwagia, hayataota. Sasa si rahisi tu. Haya mambo ninayokuambia sio kwamba nakuambia tu, ni mambo nimeyashuhudia kwa jinsi ya roho, yaani nimeyaona. Hizo hii sikuisikia, hii nimeona jinsi inavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho wa mtu, jinsi ambavyo yale maneno yanayoongea kwenye damu yanavyotia unajisi, yanavyokutenga na muumbaji, yanakutenga kabisa. Lakini ile namna ya muumbaji kwako kuja kustawisha au kuibua kilichoko, huwa inakuja kila wakati wa majira yako na nyakati zako, inakuja. Ile mvua ya muumbaji itakuja, lakini haitakufikia kwa sababu itakutana na upinzani wa maneno yaliyoko kwenye damu yakiongea, inazuia. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwenye hali ya ugumu fulani, lakini wakati huo huo kwa namna ya mabaya unapatikana kirahisi tu. Yale wala huombi wala ufungi, lakini unayo. Unayo kwa sababu gani? Giza linakumiliki kwa haki ya kuzaliwa na lina namna ya kupata namna yako ya kuumbwa kwa haki ya kuzaliwa kwao. Kwa hiyo linakuwa linachukua kile ambacho kinatakiwa hapo kwako kwa nguvu zake, linapata ile namna yako ya kuumbwa inafanyika kwa matumizi ya giza. Kwa hiyo inakuwa kinyume chako kwa sababu hukuumbwa hivyo. Ni kama vile unakuta labda kuna watu wengine bangi wanasema ni chakula, si ndio? Ehe, lakini inapigwa marufuku kwa sababu watu hawatumii kama chakula, wanavuta, wanalewa, inawachanganya akili na wanarukwa na akili. Sasa bangi ile ile ni chakula, bangi hiyo hiyo ni madhara, lakini nini? Ni matumizi. Hasa ufahamu wa kuivuta bangi ni Mungu alileta kweli? Sio Mungu. Lakini sasa angalia ule upande wa giza tu, maana ukitaja tu bangi kila mtu anashtuka, anasema bangi, lakini ni chakula, ni dawa, si ndio? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho yani kilifanyika na muumbaji pasipo sababu ya muumbaji, lakini giza lina uwezo wa kukitumia kuleta madhara. Amen. Kwa sababu giza linakosa ile asili ya kuumba, hiyo limekosa, halina kabisa, haliwezi kuumba, ila lina uwezo wa kutengeneza, wa kutumia uumbaji kufanya maisha yake na yakaenda tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa mpaka hapo? Mwenye swali?
Mtumishi, mimi sina swali ila na kitu nataka niongee.
Ndio.
Mimi nataka niseme tu kwamba kutokana na hili somo la leo kuna kitu ambacho na mimi nakiona kinaendelea kwangu, kwa sababu mimi nimesumbuliwa na presha kwa muda wa miaka mingi sana, lakini baada ya kuja na huu ukiri tunaokiri kila siku, na mimi kila siku lazima nitumie dawa za kila siku, na nina mashine ya kupima kila siku. Sasa nikajikuta kila ninavyotumia nafanya ule ukiri wa Wa mimi ni mwana wa Mungu, ni kiumbe kipya, nimezaliwa mara ya pili, damu utaishi maisha yangu hivyo. Sasa kila nikimeza dawa zile nikaanza kuona presha yangu inazidi kuwa inashuka sana. Nakuta na meza leo, kesho naacha, nikipima iko sawa, nikiacha hata siku 3 4, nikipima iko sawa. Sasa juzi jana ikabidi nimpigie daktari. Kwanza juzi nikakaa kama siku 4 sijameza dawa. Baada hapo nikasema hapana, ngoja nimeze. No, ngoja nipime tena. Kupima iko no. Nilivyomeza kesho yake asubuhi napima iko 111. Kiasi kwamba imeshuka sana. Kwa 70 sijui na ngapi. Sasa jana ikabidi nimpigie daktari nikamweleza. Akaniambia sasa acha kumeza dawa. Ila tu imonitor kila wakati, unaifanyia monitoring kwa ajili ya kuiangalia ikoje. Ila usimeze dawa tena. Na kweli nimeacha kumeza, lakini kila nikipima iko nomo na ulaji wangu ni ule ule.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa hiyo hali unaweza ikawa imetokea hivyo, maana yake isipowekewa maarifa ya kutosha, siku giza, kwa sababu hilo giza halifi. Hapo linaendesha vikao na semina mbalimbali na warsha na makongamano jinsi ya kufanya tena. Sasa hapa tusipoendesha na sisi semina na warsha na makongamano jinsi ya kufanya, siku ya kujaribiwa unapigwa chali. Kwa sababu giza halifi. Simesikia alichosema mama? Kwa sababu vita viko kwenye ni maisha yako kwenye damu. Yaani sio swala la pressure tu, maisha yote ya mtu, iwe ni kazi unafanya, iwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni nini, chochote kinaishi kwenye damu. Vita yako ya roho iko kwenye damu. Ndio maana nataka yani ili hii nataka Mungu atupe neema tuifundishe zaidi ya mara moja. Yaani niweke ile picha yake zaidi ya mara moja hata mbili. Amen. Kwa sababu sasa nataka Mungu atupe ile neema ya hili jambo liwe wazi kabisa kwa kila mtu. Yaani ukiwa mwenyewe unaelewa kitu cha kufanya na unakuwa na ujasiri wa kufanya kwa sababu ni kweli. Amen. Kwa sababu sasa haya mambo yote tunayopambana nayo hapa yako hapa kwenye damu, yanaishi kwenye damu, maana yake kuzaliwa. Sasa tusipopambana nayo, ile hali yetu ya kuumbwa haitaonekana, ile namna ya kutengeneza asili mpya haitaonekana. Amen. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninachokitengeneza hapa na ambacho Mungu anatuongoza nacho ni cha muhimu na ni kizito, nasikia uzito wake katika ulimwengu wa roho. Yaani nikiongea hivi nasikia kwamba hichi kitu ni kizito, yani ni kizito kabisa. Yaani kama kuzimu yote haitaki hichi kitu kisemwe hapa, kwa sababu kitaponya maisha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kinachotakiwa hapa ni ile namna ya utakaso hapa, ni ile namna ya utakaso mpaka ibaki ile damu ambayo ndio Mungu aliiumba. Ni damu yako, kwa sababu hatukuumbwa bila damu, si ndio? Ehe. Sasa ule utakaso unatakiwa ufanyike. Utakaso unatakiwa ufanyike mpaka ibaki ile damu ambayo ni asili ya kuumbwa kwako. Asili ya kuumbwa kwako. Maana yake unayo damu ambayo uliumbwa nayo. Yaani maana yake hiyo sio giza limeweka hiyo damu, ila giza limefanya matumizi ya damu ulionayo. Kwa hiyo tunachokifanya ni ile namna ya kuondoa ule uhalali wa giza kwenye damu zetu, ili damu zetu zibaki kama zilivyoumbwa, zirudi tena kwa muumbaji, ziishi muumbaji kama asili ya maisha mapya. Yaani yule muumbaji apate ile haki ya kuwa mwanzo mpya wa maisha yetu kwa njia ya sisi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Sasa tunapozaliwa mara ya pili, ule mwanzo sasa unakuwa ni nani? Mwanzo wetu anakuwa ni nani? Ni Yesu. Ni Yesu.
Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo pale kuna damu tayari. Ile damu sasa inasababisha ile asili yetu ambayo nayo inapatikana kwenye ya kuumbwa, ambayo nayo inapatikana kwenye damu, iweze kutoa ilicho nacho kama maisha yako, iweze kutoa ilicho nacho kama maisha yako. Lakini inawezeshwa. Hebu sema inawezeshwa.
Inawezeshwa
kutoa ilicho nacho. Sasa kabla haijatoa ilicho nacho, kwanza itakaswe, irudi kwenye maisha yake ya kuumbwa, iishi hapo kwa haki ya kuzaliwa kwako mara ya pili. Halafu sasa ile asili mpya ya maisha yetu ambayo ni damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, ipite sasa, ije itakase lile tawi, isababishe lile tawi litoe, lizae matunda sawasawa na kuumbwa kwake. Kwa sababu ile namna yako ya kuumbwa na mimi ni tofauti. Kwa ile namna ya asili yetu ni moja, lakini ile namna ya kuumbwa kwetu ni tofauti. Kwa hiyo kila mtu anaanza kutoa alichoumbwa nacho pasipo ugumu wote. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo nini? Pasipo ugumu wowote. Mmesikia kabisa mama anasema yeye alishikwa na pressure, alikuwa anameza dawa wakati wote, si ndio? Lakini baada ya kuenda na ule ukiri kwa muda mrefu, anashangaa sasa akimeza dawa ndio tatizo linatokea. Na daktari akamshauri afanye nini? Aache dawa. Na ameacha dawa na pressure yake iko kawaida inavyotakiwa kuwa. Ila amemwambia uiangalie kila wakati, si ndio? Lakini yeye ameshuhudia kwamba iko sawa. Sasa ukiangalia, ndio tunarudi kwenye jambo la msingi. Kuna maombi yote tulifanya? Hapana. Nini kimesababisha hayo yatokee? Ni ile namna ya kuishi ulichojifunza, kama ni kweli, kikawa maisha yako, kinaleta yale maisha mapya ndani yako. Kinaleta, neno la Mungu linaleta maisha mapya ndani. Sasa hiyo ni ishara ya awali kabisa kuonyesha kwamba maisha yako yapo na utayaishi kupitia asili mpya ya maisha yako. Kuzaliwa kwako mara ya pili kumekupa asili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Kwa hiyo kujifunza kwetu sio bure. Nasema sasa ile mtumishi, ni kweli kuna wakati tutaomba. Ni sawa, hiyo nimeshasema. Lakini hakuna chenye nguvu kwetu. Hakuna maombi yatazidi kile tunachojifunza. Hiyo uelewe kabisa. Kama tunachojifunza ni kweli, na umesikia ushuhuda hapa, kama tunachojifunza ni kweli, tukikiishi ni swala la muda tu. Ni swala la nini? La muda tu. Itakuwa. Wala sio kwa nguvu zetu, bali kwa asili yetu mpya ya maisha mapya ya nuru. Itakuwa tu. Amen. Hey, unajua sasa hili giza nalo limetupeleka mwendo mkali sana. Yaani limetuonyesha usipoomba maombi makali. Sasa maombi makali na ya baridi ni yapi? Hata hatujui. Unaambiwa tufanye maombi makali mpendwa, usilale, kesha. Hasa unakesha usiku, kumbe sisi tumeambiwa kukesha kwetu sio kukesha kwa usiku. Kukesha maana yake kupingana na nini? Giza. Kuishi kinyume na giza. Huna ujuzi wa kuishi kinyume na giza. Sasa unakesha usiku. Yaani jamani, giza hili, yaani ukifikiri sana unasikia vibaya kwamba limewezaje kutuvuruga hivi na Mungu yupo. Lakini tunashukuru kwamba halikutuua, Mungu alitulinda. Na sasa Mungu ameileta kweli kwetu ili tuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hizo ni habari za kweli wapendwa, na napenda na namuomba Mungu kabisa afanye yale mambo ambayo unayatarajia bila kupitia mkono wa mtumishi yoyote.
Amen.
Lakini kwa kupitia neno lake bila mkono wa mtu, Mungu akutendee yale ambayo ni maisha yako ili uone ukweli wa tulichojifunza.
Amen.
Kwa sababu ni halisi, itakuwa. Nimeshawaonyesha jinsi ambavyo giza linatengeneza vitu vya bandia vinakuwa maisha.
Lakini ile asili yetu ipo, ile namna ya kuumbwa kwetu ipo na inaishi, ila haijapata ile haki ya kuibuka ndani yetu, yani ijitokeze kama maisha yetu. Hiyo bado ndio tunatengeneza hapa. Amen. Ndio tunatengeneza hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile asili, yani huwezi kuitenga damu na asili. Yani huwezi kuitenga damu na asili. Si umeelewa? Kwa sababu asili huishi kwenye nini? Kwenye damu. Kwa hiyo tunachokitafuta hapa ni ule ufahamu wa kuondoa ile asili ya giza kwenye damu, ili sasa damu iweze kuishi maisha ya kuumbwa kwetu kupitia asili mpya ya damu mpya ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye swali? Maana nataka tuombe, tufanye ukiri wa hiki ambacho tumejifunza. Amen. Sema: Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu,
Mungu uliye hai,
Mungu uliye hai,
Muumba wa mbingu na nchi,
Muumba wa mbingu na nchi, Muumba wa viumbe vyote
Muumba wa viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mkombozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa Mkombozi wetu Yesu Kristo,
Mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, asante kwa kuupenda ulimwengu.
Baba, asante kwa kuupenda ulimwengu.
Baba, asante kwa kunipenda.
Baba, asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunizaa mara ya pili
Asante kwa kunizaa mara ya pili
kwa neno lako lenye uzima,
kwa neno lako lenye uzima,
mbegu isiyoharibika
mbegu isiyoharibika
bali hudumu hata milele.
bali hudumu hata milele.
Baba, asante kwa maisha mapya.
Baba, asante kwa maisha mapya.
Baba, asante kwa mwanzo mpya.
Baba, asante kwa mwanzo mpya.
Baba, asante kwa kizazi kipya.
Baba, asante kwa kizazi kipya.
Baba, asante kwa asili mpya,
Baba, asante kwa asili mpya,
neno lako lenye uzima,
neno lako lenye uzima,
kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
limefanyika asili mpya ya maisha yangu.
limefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Neno lako lenye uzima
Neno lako lenye uzima
limefanyika asili mpya
limefanyika asili mpya
ya maisha yangu,
ya maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo
Na kwa sababu hiyo
mimi ni kiumbe kipya
mimi ni kiumbe kipya kwa haki
kwa haki ya kuzaliwa kwangu
ya kuzaliwa kwangu Mara ya pili.
mara ya pili. Mimi ni mwana wa nuru
Mimi ni mwana wa nuru
kwa kuwa nimezaliwa na nuru,
kwa kuwa nimezaliwa na nuru,
na asili yangu mpya ni nuru.
Na asili yangu mpya ni nuru.
Na kwa sababu hiyo
Na kwa sababu hiyo
maisha yangu mapya
maisha yangu mapya
yanaishi asili mpya.
Yanaishi asili mpya.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
amefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Amefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Asili mpya ya maisha yangu.
Asili mpya ya maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo
Na kwa sababu hiyo
ile asili ya kuumbwa kwangu
ile asili ya kuumbwa kwangu
sasa inaishi asili mpya.
Sasa inaishi asili mpya.
Mimi niliumbwa
Mimi niliumbwa kwa sura na kwa mfano
kwa sura na kwa mfano wa Mungu aliye hai,
wa Mungu aliye hai.
Na sasa nimezaliwa mara ya pili
Na sasa nimezaliwa mara ya pili
ili niishi maisha mapya,
ili niishi maisha mapya, Asili mpya.
asili mpya. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
amefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Amefanyika asili mpya ya maisha yangu,
mwanzo mpya wa maisha yangu,
mwanzo mpya wa maisha yangu,
asili mpya ya maisha yangu,
asili mpya ya maisha yangu,
mwanzo mpya wa maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo,
Na kwa sababu hiyo,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
chochote ambacho sio asili ya kuumbwa kwangu,
chochote ambacho sio asili ya kuumbwa kwangu,
chochote ambacho sio kuumbwa kwangu,
chochote ambacho sio kuumbwa kwangu, kwenye damu, leo natamka,
kwenye damu, leo natamka, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, kwamba tangu sasa,
kwamba tangu sasa, hiyo asili yangu,
hiyo asili yangu,
na hayo maisha yangu,
na hayo maisha yangu,
na yaishi kwa haki mpya ya kuzaliwa mara ya pili,
na yaishi kwa haki mpya ya kuzaliwa mara ya pili.
Na kwa sababu hiyo,
Na kwa sababu hiyo,
chochote ambacho sio asili ya kuumbwa kwangu,
chochote ambacho sio asili ya kuumbwa kwangu, sauti yoyote
sauti yoyote inayonena kwenye damu yangu,
inayonena kwenye damu yangu,
ambayo haikutokana na asili ya kuumbwa kwangu,
ambayo haikutokana na asili ya kuumbwa kwangu, hiyo sauti, tangu sasa, natamka, nakiri, ya kwamba sio maisha yangu,
hiyo sauti, tangu sasa, natamka, nakiri, ya kwamba sio maisha yangu, sio maisha ya damu yangu,
sio maisha ya damu yangu.
Damu yangu iliumbwa kwa kusudi la Muumbaji,
Damu yangu iliumbwa kwa kusudi la Muumbaji,
sio kwa kusudi la giza,
sio kwa kusudi la giza, Bali nuru.
bali nuru. Na sasa, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
Na sasa, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kila aina ya sauti ya giza,
kila aina ya sauti ya giza
iliyokuwa ikinena kwenye damu yangu,
iliyokuwa ikinena kwenye damu yangu,
kupitia asili ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza,
kupitia asili ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza, leo
leo nakanusha hizo sauti zote
nakanusha hizo sauti zote kwenye damu yangu,
kwenye damu yangu, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo,
kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo,
kwa nguvu ya damu ya Yesu,
kwa nguvu ya damu ya Yesu,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
ya kwamba ninaishi asili mpya,
ya kwamba ninaishi asili mpya,
ya kwamba ninaishi maisha mapya,
ya kwamba ninaishi maisha mapya,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Kama mimi ni kiumbe kipya,
Kama mimi ni kiumbe kipya,
damu yangu itaishi maisha mapya,
damu yangu itaishi maisha mapya,
maisha ya kuumbwa kwangu,
maisha ya kuumbwa kwangu.
Na kwa sababu hiyo, chochote ambacho sio maisha yangu,
Na kwa sababu hiyo, chochote ambacho sio maisha yangu,
kwa maana ya kuumbwa kwangu,
kwa maana ya kuumbwa kwangu,
chochote ambacho sio maisha yangu,
chochote ambacho sio maisha yangu, kwa maana ya kuumbwa kwangu,
kwa maana ya kuumbwa kwangu, chochote kinachoishi kwenye damu yangu,
chochote kinachoishi kwenye damu yangu,
kila aina ya sauti ya giza
kila aina ya sauti ya giza
inayonena kinyume cha kuumbwa kwangu,
inayonena kinyume cha kuumbwa kwangu, leo ninaikanusha hiyo sauti kwa haki,
leo ninaikanusha hiyo sauti kwa haki, kwamba mimi hayo sio maisha yangu,
kwamba mimi hayo sio maisha yangu, sikuumbwa hivyo, wala hayo sio maisha yangu.
sikuumbwa hivyo, wala hayo sio maisha yangu, Na leo nayakanusha maneno yote
Na leo nayakanusha maneno yote
yanayonena kwenye damu yangu,
yanayonena kwenye damu yangu,
kinyume cha kuumbwa kwangu,
kinyume cha kuumbwa kwangu, ya kwamba tangu sasa,
ya kwamba tangu sasa, kila aina ya sauti
kila aina ya sauti
inayonena kwenye damu yangu,
inayonena kwenye damu yangu,
inayotokana na asili ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza,
inayotokana na asili ya kuzaliwa kwangu mara ya kwanza,
nakanusha hayo maneno
nakanusha hayo maneno
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, ya kwamba tangu sasa, hayo maneno sio maisha yangu, hayana haki yoyote kwenye damu yangu, nayafuta kwa sauti inenayo
ya kwamba tangu sasa, hayo maneno sio maisha yangu, na hayana haki yoyote kwenye damu yangu, nayafuta kwa sauti inenayo mema, Sauti ya damu ya mwana kondoo,
Sauti ya damu ya mwana kondoo, sauti ya damu ya Yesu, asili mpya ya maisha yangu,
sauti ya damu ya Yesu, asili mpya ya maisha yangu, mwanzo mpya wa maisha yangu,
mwanzo mpya wa maisha yangu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya sauti ya giza
Kila aina ya sauti ya giza niliyorithi
niliyorithi kwenye asili ya kizazi nilichozaliwa
kwenye asili ya kizazi nilichozaliwa mara ya kwanza,
mara ya kwanza, inayonena kinyume cha maisha yangu,
inayonena kinyume cha maisha yangu,
inayonena kinyume cha kuumbwa kwangu,
inayonena kinyume cha kuumbwa kwangu, kwa maana ya ndoa yangu au kipawa changu.
kwa maana ya ndoa yangu au kipawa changu. Ewe sauti ya giza,
Ewe sauti ya giza, tambua ya kwamba hapa sio mahali pako.
tambua ya kwamba hapa sio mahali pako. Maisha yangu sio mahali pako.
Maisha yangu sio mahali pako.
Damu yangu sio mahali pako.
Damu yangu sio mahali pako.
Hii damu ilitokana na Muumbaji.
Hii damu ilitokana na Muumbaji.
Niliumbwa hivyo.
Niliumbwa hivyo.
Na kwa sababu hiyo, chochote kinachoishi kwenye damu yangu
Na kwa sababu hiyo, chochote kinachoishi kwenye damu yangu kinyume na Muumbaji, kinyume na nilivyoumbwa, leo
kinyume na Muumbaji, kinyume na nilivyoumbwa, leo nakanusha
nakanusha
hizo sauti,
hizo sauti,
nazikataa hizo sauti, ya kwamba sio maisha yangu,
nazikataa hizo sauti, ya kwamba sio maisha yangu na sio maisha ya damu yangu, kwa haki ya kuzaliwa kwangu Mara ya pili.
na sio maisha ya damu yangu, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili. Tangu sasa, damu yangu
Tangu sasa, damu yangu
itaishi maisha mapya,
itaishi maisha mapya,
itaishi asili ya kuumbwa kwangu,
itaishi asili ya kuumbwa kwangu,
itaishi namna ya kuumbwa kwangu,
itaishi namna ya kuumbwa kwangu,
itaishi pumzi ya Muumbaji ndani yangu,
itaishi pumzi ya Muumbaji ndani yangu,
ya kwamba ile sababu ya kuumbwa kwangu
ya kwamba ile sababu ya kuumbwa kwangu ilitamkwa, na hayo ndio maisha yangu
ilitamkwa, na hayo ndio maisha yangu yanayotakiwa
yanee
tangu sasa kwenye damu yangu, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
tangu sasa kwenye damu yangu, kwa haki ya kuzaliwa kwangu Mara ya pili.
Na kwa sababu hiyo, nakanusha kila aina ya sauti ya giza
Na kwa sababu hiyo, nakanusha kila aina ya sauti ya giza kwenye damu yangu.
kwenye damu yangu, Hayo sio maisha yangu tena,
Hayo sio maisha yangu tena.
Na kwa sababu hiyo, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
Na kwa sababu hiyo, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, nafunga hizo sauti, nazinyamazisha, nazifuta kwenye damu yangu, na kumbukumbu lake ninalifuta, na kazi zake ninazifuta, na watendakazi wake ninawafuta
nafunga hizo sauti, nazinyamazisha, nazifuta kwenye damu yangu, na kumbukumbu lake ninalifuta, na kazi zake ninazifuta, na watendakazi wake ninawafuta kwa damu ya mwana kondoo,
kwa damu ya mwana kondoo,
kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, ya kwamba tangu sasa damu yangu haitafaa tena kwa matumizi ya giza, kwa namna yoyote ile, iwe ni ya kurithi au ya kwangu mwenyewe.
ya kwamba tangu sasa damu yangu haitafaa tena kwa matumizi ya giza, kwa namna yoyote ile, iwe ni ya kurithi au ya kwangu mwenyewe, Tangu sasa nitaishi kuumbwa kwangu,
Tangu sasa nitaishi kuumbwa kwangu, na damu yangu itaishi maisha yangu.
na damu yangu itaishi maisha yangu, Kuumbwa kwangu ndio maisha yangu, Kuumbwa kwangu ndio maisha yangu, Kuumbwa kwangu ndio maisha yangu, ndio maisha ya muumbaji kwangu.
Kuumbwa kwangu ndio maisha yangu. Kuumbwa kwangu ndio maisha yangu. Kuumbwa kwangu ndio maisha yangu, Ndio maisha ya muumbaji kwangu.
Aliniumba hivyo kwa matumizi yake, Aliniumba hivyo kwa kazi yake, Na kwa sababu hiyo, tangu tarehe ya leo,
Aliniumba hivyo kwa matumizi yake. Aliniumba hivyo kwa kazi yake. Na kwa sababu hiyo, tangu tarehe ya leo,
mimi na kizazi changu chote,
mimi na kizazi changu chote, sauti za giza kwenye damu sio maisha yetu na sio maisha yangu.
sauti za giza kwenye damu sio maisha yetu na sio maisha yangu, Kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, ya kwamba naishi asili mpya, neno la Mungu lenye uzima,
Kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, ya kwamba naishi asili mpya, neno la Mungu lenye uzima, kwa njia ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
kwa njia ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neno hili limefanyika mwanzo mpya
Neno hili limefanyika mwanzo mpya na asili mpya ya maisha yangu.
na asili mpya ya maisha yangu. Na kwa sababu hiyo, tangu sasa, damu yangu itaishi asili mpya,
Na kwa sababu hiyo, tangu sasa, damu yangu itaishi asili mpya, itaishi muumbaji,
itaishi muumbaji, itaishi asili ya kuumbwa kwake,
itaishi asili ya kuumbwa kwake, na itapokea tu kutoka kwa muumbaji, kwa njia ya neno lake.
na itapokea tu kutoka kwa muumbaji, kwa njia ya neno lake, Na kwa sababu hiyo, damu kuanzia leo hautafaa tena
Na kwa sababu hiyo, damu kuanzia leo hautafaa tena
kwa matumizi yoyote ya giza,
kwa matumizi yoyote ya giza,
au kwa kazi yoyote ya giza,
au kwa kazi yoyote ya giza,
au kutunza kumbukumbu za giza.
Au kutunza kumbukumbu za giza.
Haukuumbwa hivyo.
Haukuumbwa hivyo.
Na kwa sababu hiyo, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
Na kwa sababu hiyo, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, damu utaishi maisha ya muumbaji,
damu utaishi maisha ya muumbaji, utaishi sababu ya kuumbwa kwako,
utaishi sababu ya kuumbwa kwako,
na utatunza kumbukumbu za muumbaji,
na utatunza kumbukumbu za muumbaji, na asili ya muumbaji, na kazi za muumbaji.
na asili ya muumbaji, na kazi za muumbaji, Na kwa sababu hiyo, hautafaa tena
Na kwa sababu hiyo, hautafaa tena
kwa matumizi yoyote ya giza,
kwa matumizi yoyote ya giza,
kwa nguvu ya sauti ya agano jipya,
kwa nguvu ya sauti ya agano jipya, agano la damu,
agano la damu, damu ya mwana kondoo,
damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu inenayo mema, ya kwamba tangu sasa,
damu ya Yesu, damu inenayo mema, ya kwamba tangu sasa, damu ya mwana kondoo Yesu
damu ya mwana kondoo Yesu
itanena ndani ya damu yangu,
itanena ndani ya damu yangu.
Sauti ya damu ya mwana kondoo,
Sauti ya damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu
damu ya Yesu itasikika kwenye damu yangu,
itasikika kwenye damu yangu,
na damu yangu itanena sauti hiyo,
na damu yangu itanena sauti hiyo,
ikibeba shauri la kuumbwa kwangu,
ikibeba shauri la kuumbwa kwangu,
na kuishi shauri la kuumbwa kwangu,
na kuishi shauri la kuumbwa kwangu.
Na kwa sababu hiyo, kila aina ya kumbukumbu ya giza
Na kwa sababu hiyo, kila aina ya kumbukumbu ya giza
iliyokuwa imetunzwa kwenye damu,
iliyokuwa imetunzwa kwenye damu,
ili kunena kinyume cha kuumbwa kwangu,
ili kunena kinyume cha kuumbwa kwangu,
na kutenda kinyume cha kuumbwa kwangu,
na kutenda kinyume cha kuumbwa kwangu,
na kusababisha kuishi kinyume
kuishi kinyume cha kuumbwa kwangu, leo
leo hizo sauti na hiyo damu,
hizo sauti na hiyo damu,
hizo sauti za giza,
hizo sauti za giza kwenye damu yangu, kuanzia sasa,
kwenye damu yangu, kuanzia sasa, nazisimamisha,
nazisimamisha, nazifunga, nazifuta kwenye damu yangu, na kumbukumbu lake,
nazifunga, nazifuta kwenye damu yangu, na kumbukumbu lake, na asili yake,
na asili yake,
kila aina ya asili ya giza kwenye damu,
kila aina ya asili ya giza kwenye damu,
na kazi za giza kwenye damu,
na kazi za giza kwenye damu,
na maneno ya giza kwenye damu,
na maneno ya giza kwenye damu,
na watendakazi wa giza kwenye damu,
na watendakazi wa giza kwenye damu,
na ile asili ya giza kwenye damu,
na ile asili ya giza kwenye damu, vyote kwa pamoja, na vikanusha, sio maisha yangu, sio asili yangu,
vyote kwa pamoja, na vikanusha, sio maisha yangu, sio asili yangu, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Na kwa sababu hiyo, nazifuta kwenye damu yangu,
Na kwa sababu hiyo, nazifuta kwenye damu yangu, na kumbukumbu lake lote, na mahali pake
na kumbukumbu lake lote, na mahali pake pasionekane tena ndani yangu,
pasionekane tena ndani yangu, kwenye damu yangu, na kwenye kizazi changu, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, ya kwamba mimi ni kiumbe kipya, ni mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, Na asili yangu mpya ni nuru.
kwenye damu yangu, na kwenye kizazi changu, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, ya kwamba mimi ni kiumbe kipya, ni mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru. Damu yangu itaishi maisha mapya,
Damu yangu itaishi maisha mapya, mwanzo mpya, asili mpya.
mwanzo mpya, asili mpya, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa njia ya neno lake,
kwa njia ya neno lake, amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
amefanyika mwanzo mpya wa maisha yangu,
asili mpya ya maisha yangu,
asili
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Asili mpya ya maisha yangu.
Asili mpya ya maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Asili mpya ya maisha yangu.
Asili mpya ya maisha yangu.
Na maisha haya, maisha ya nuru,
Na maisha haya, maisha ya nuru, nitayaishi mimi Na kizazi changu chote.
nitayaishi mimi na kizazi changu chote. Na tangu sasa, na ijulikane ya kwamba
Na tangu sasa, na ijulikane ya kwamba
mapenzi ya muumbaji kwangu
mapenzi ya muumbaji kwangu Hayazuiliki.
hayazuiliki. Hayazuiliki.
Hayazuiliki.
Hayazuiliki.
Hayazuiliki.
Mapenzi ya muumbaji kwangu
Mapenzi ya muumbaji kwangu Hayazuiliki.
hayazuiliki. Hayazuiliki.
Hayazuiliki.
Sababu ya kuumbwa kwangu
Sababu ya kuumbwa kwangu Haizuiliki.
haizuiliki. Kwenye ndoa haizuiliki.
Kwenye ndoa haizuiliki.
Kwenye kipawa haizuiliki.
Kwenye kipawa haizuiliki.
Kwa haki ya asili mpya maishani mwangu.
Kwa haki ya asili mpya maishani mwangu.
Neno la Mungu lenye uzima.
Neno la Mungu lenye uzima.
Kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Limefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Limefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Naishi asili mpya.
Naishi asili mpya.
Maisha mapya.
Maisha mapya.
Neno la Mungu lenye uzima.
Neno la Mungu lenye uzima.
Kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Limefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Limefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Na kila nilichoumbwa nacho
Na kila nilichoumbwa nacho
sasa kitaishi asili mpya.
Sasa kitaishi asili mpya.
Kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Kwa haki ya kuzaliwa kwangu Mara ya pili.
Hayo ndio maisha yangu.
Hayo ndio maisha yangu.
Nitayaishi mimi na kizazi changu chote.
Nitayaishi mimi Na kizazi changu chote.
Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Na asante kwa kunipenda.
Na asante kwa kunipenda.
Na asante kwa kunizaa mara ya pili.
Na asante kwa kunizaa mara ya pili.
Kwa neno lako lenye uzima.
Kwa neno lako lenye uzima.
Kwa njia ya Yesu Kristo.
Kwa njia ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Baba, ninakushukuru kwa neno lako lenye uzima ulilolituma kwetu siku ya leo kutuponya na kututoa kwenye maangamizi yote. Baba, asante, tumelipokea likaujenga ule msingi mpya maishani mwetu, tukauishi sisi na vizazi vyetu vyote. Baba, ninakushukuru kwa mwisho mwema. Hata tunapoondoka mahali hapa tunajitiisha ndani yako damuni mwa mwana kondoo Yesu. Baba, ukaende pamoja nasi kule tunakoenda na ukatutangulie kwa njia ya Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na nguvu yetu. Katika siku zote za wiki, utumishi wetu ukatukuke katika maeneo yote ya maisha yetu. Baba Mtakatifu, asante kwa kuwa maisha mapya ni dhahiri na hakuna ayazuiaye. Baba, tunakushukuru tunapojitiisha sasa ndani yako damuni mwa mwana kondoo Yesu kwa moyo wa furaha, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki. Tuonane Jumapili. Na huo unaombea darasa letu. Amen. Uombe, uliombee kila wakati, usiache kwamba kile chakula ambacho Mungu amekusudia kutupa siku hiyo tukipate chote. Amen. Na tukipokee katika usahihi wote wa kimungu. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki, muende muwai manyumbani kwenu.